Well, of course, mapya yamezidi kuibuka katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya this weekend ambapo tulimuona Gigy Money aka Mama Myra alipoingia Insta Live na kuanza kuzungumza. Of course alizungumza mengi, lakini pia kuna shabiki yake mmoja alimuuliza kuhusiana na issue za Mange Kimambi and all that, the connection and something like that. So watu waga wanafanyaga hivyo kumuuliza Gigy, imradi kumtoa kama kwenye reli, kumkasirisha, because tunajua Gigy anapokuwa amekasirika waga anaongeaga maneno ambayo it's out of the clue, yani anakuwa hana stamina kabisa wala hana maneno mazuri ya kutumia anapokuwa yuko katika Insta Live. Sijui unanielewa. So baada ya kuyaongea hayo na kutukana jinsi alivyotukana, baadaye alizichukua zile clip na kuzipeleka Snapchat na huku akiwa ameandika bilionea mavu, sijui unanielewa. Yes, singependa kumalizia. So dada wa taifa baada ya kuamka kukutana na hizo story za Gigy Money kumtukana, yeye yeah, alichoamua alizipeleka hizo story, I mean, Instagram, lakini pia in spite of all that akawa amesema kwamba kulikuwa kuna video yake moja akiwa yeye na Chuma cha Chuma alikuwa hajaiachia kipindi kile kutokana na ubinadamu, kuacha kumchafua zaidi, lakini kwa hiki kitu ambacho Gigy amekifanya, she was like, "Okay, let me post it." Sijui unanielewa. So dada Taifa aliposti hiyo picha ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye skrini yako ya Gigy Money, and then akawa ameandika hivi: "Jamani, Gigy kanitukana mitusi sijawahi kutukana toka nizaliwe, nimeumia mpaka maini, nimelia. Haya, mkuje kwenye app, kuna clip za Chuma cha Chuma nilifanya ubinadamu, sikuposti. Jamani, kabla hamjanisema namdhalilisha, naomba ingia kwa snap yake kwanza. Haya, mkuje kwa app faster, mi sigombani na watu bila kuingiza pesa siku hizi. Nikikupa kiki muda wangu wa kukuchambana na wewe na hakikisha pia pesa zinaingia. Akijitundika nitaonyesha jaji mavideo yake aliyonitukana mimi pamoja na mzazi wangu aliofariki, mpaka na mie nusu nijitundike. Lilivyo zero brain limeposti mpaka chati zetu wakati nampa kazi, anajisifia kukataa kazi." Ha? Dada Taifa akaendelea kuandika hivi: "Nyambaf anatafuta kiki ya kipindi chake cha Behind the Gram out of nowhere, ananidhalilisha mitusi, ndo maana Zama amekutumia unichambe mimi ili nikupe kiki kipindi chenu kiende mjini. Sasa tutafaidika wote. Sasa ni hivi, itakuwa ni win-win situation. Nitawapa kiki ya kipindi chenu na mimi nitatengeneza hela. Si unataka niachie na clips ambazo sikuachia before, ili mradi wewe na Zama kipindi chenu kipae. Sasa ni hivi, wote tutatengeneza hela. Jamani, huyo Gigy msimuone anajishaua eti kasafiri na cameraman wake, hana jeuri hiyo. Huyo ni cameraman wa Zama, kaenda Oman Gigy kushoot Behind the Gram. Kipindi cha Miss Delulu na mganga kimeflow, so Zama kaona achote tena urithi wa watoto kutoka kwa Ruge ampe Gigy wa shoot Behind the Gram mpya. Ila Zama alivyojionaga smart eti ana shoot Behind the Gram na Gigy. Sasa Gigy ana maisha gani behind the gram, na wakati her entire life is on the gram? Si bora mchukue Elizabeth Michael au Irene Uwoya au Hamisa, hao kweli kuna life behind the gram ambao watu hawaijui. Sasa Gigy mpaka tundu lake la kukojolea watu wanalijua. Anyways, join faster kwenye app, video mpya hiyo nyingine nilidanganywa chuma kachuma. Anyways, join kwenye app faster, video mpya hiyo nyingine linadanganywa na chuma kwa chuma litalipiwa rent Masaki pamoja na yeye na chuma cha chuma wataishi pamoja na Myra nyie. Akaendelea akasema, njoeni kwenye app mumuone chuma cha chuma anavyompelekea moto, huku anamuuliza, "You want to live in America? I will take you to America." Na lenyewe lilivyokuwa likijua linapelekwa kwa dada wa taifa. Akaandika na kojoa, yaani katikati ya tendo Gigy ana brain utasema changu wabuza. Video nyingine za chuma analiambia utalipa rent Masaki, then wataishi wote chuma cha chuma Gigy na Myra. Basi bibie ndo anapanua 36 degrees. Akaandika na kojoa. Gigy anatafuta kiki kwangu, lidhani nimemaliza video ninazo, kila ukiniletea kichaa chako naweka natangaza natengeneza hela na wewe utapata kiki ya kipindi chako. Win-win situation. Mpaka watoto wangu malaika unawaita machoko, so na mimi nimuite Myra majina gani? Ama Sio, unanielewa? So hiyo ni moja kati ya trending story ambayo sasa hivi imekuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na dada wa taifa Mange Kimambi pamoja na Gigy Money aka Mama Myra.
Moja anajuta, yeye anajutia mno. Wewe ungekuwa moja usingejuta. Eti moja itakuwa anajutia sana. Anajutia nini?
So anasema kwamba sasa hivi ana video nyingine za Mama Myra akiwa na chuma cha chuma.
Kunijua kuzaa na mimi, maana akijuta yeye mimi nashukuru Mungu kumpata Maila bonge la beautiful nyinyi. Mtoto akicheka anafanya ah.
So kipindi kile hakuachia video zote, so sasa hivi ameona bora aachie video zote kwa sababu Gigy amekuwa akimfuatilia fuatilia.
Akiona mimi niko oh. Huyo Maila akisema mama niko ah mwanangu we.
Anyways, una comment gani kuhusiana na hili sekeseke ambalo limekuwa likiendelea hapa katikati?
Akijuta yeye mimi nashukuru bibi. We moja ni nani? Ni baba ya mtoto tu mmoja.
Of course me, I was damn, I'm speechless kuhusiana na hili swala ambalo limekuwa likiendelea.
Ah ah. Afu nyinyi mna akili.
Tuambie chochote hapo kwenye comments.
Sema mnadiligi na bipolar msijui.
Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.
Yaani we kabla hujaja kuongea na mimi tafuta therapist akwambie Gigy ni moja anajuta, yeye anajutia mno.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.
Wewe ungekuwa moja usingejuta. Eti moja itakuwa anajutia sana. Anajutia nini? Kunijua kuzaa na mimi, maana akijuta yeye mimi nashukuru Mungu kumpata Maila bonge la beautiful nyinyi. Mtoto akicheka anafanya ah. Akiona mimi niko oh. Huyo Maila akisema mama niko ah mwanangu we. Akijuta mimi nashukuru bibi. We moja ni nani? Ni baba ya mtoto tu mmoja. Ah ah. Afu nyinyi mna akili. Sema mnadiligi na bipolar msijui. Yaani we kabla hujaja kuongea na mimi tafuta therapist akwambie Gigy ni nani. Mimi sio mzima. Chumba changu Mirembe hakijai kuwekwa mtu, anajua muda wote narudi. Yaani pale Mirembe nina chumba changu special. Hajai kuingizwa kichaa. Au machizi wenzangu tu wananiambia mimi nipone. Machizi wananiambia mimi nipone. Machizi wangu wananiambia mimi nipone. Pimples ni kwamba nimeatimba ya kudate na wanaume wa mbali. Mume wangu mpaka akija ndo zitaondoka. Mume wangu yuko very far. Mimi nisipofanya mapenzi napata chunusi. Na mume wangu yuko very busy person, mheshimiwa. Kwani hizi ni moja vitu ambavyo ni akiviona naona mke wangu please njoo huku basi na kutumia ndege. Oh. Eti kumbe upite na sura mbaya msenge na wewe. Babako ana sura nzuri, wewe una sura nzuri. Mamako mzuri. Mimi tu nanisaidia, mimi na jina uzuri baki nao wewe, kapake lipshaini na uzuri wako. Mimi nina sura mbaya, jina kubwa kwa baba babake. Jina hilo hilo. Nimetoa filter itawachanganya, itawadanganya. Mimi ni mbaya, sura baba yangu bro. Oya sio poa, sura vipi? Kana ng'onga. Sauti na sura yangu vinaendana. Sasa bwanangu anakojoa hatari, yani nikifanya aha. We baba unanichanganya. Moja anajuta, yeye anajutia mno. Wewe ungekuwa moja usingejuta. Eti moja itakuwa anajutia sana. Anajutia nini? Kunijua kuzaa na mimi, maana akijuta yeye mimi nashukuru Mungu kumpata Maila bonge la beautiful nyinyi. Mtoto akicheka anafanya ah. Akiona mimi niko oh. Huyo Maila akisema mama niko ah mwanangu we. Akijuta mimi nashukuru bibi. We moja ni nani? Ni baba ya mtoto tu mmoja. Ah ah. Afu nyinyi mna akili. Sema mnadiligi na bipolar msijui. Yaani we kabla hujaja kuongea na mimi tafuta therapist akwambie Gigy ni nani. Mimi sio mzima. Chumba changu Mirembe hakijai kuwekwa mtu, anajua muda wote narudi. Yaani pale Mirembe nina chumba changu special. Hajai kuingizwa kichaa. Au machizi wenzangu tu wananiambia mimi nipone. Machizi wananiambia mimi nipone. Machizi wangu wananiambia mimi nipone.